Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Mtumishi Popo. Nimewaalika kwa kanisa letu, naitwa Miracle Center Church. Kabla tujaenda mbali, waje tuvurushe kanyimbo kadogo tu, tumkaribishe mtumishi. Si ndio? Piga makofi. Njoni tuimbe, tuimbe, njoni tuimbe, tuimbe, tuimbe. Amen. Sasa hatuendi mbali, tunataka kukaribisha bishop wetu, Bishop Dr. Archbishop Pastor Okoyo ama Makoro tu, atakuja atawaambia na piga makofi. Mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante sana. Mungu ametuwezesha tumeweza kufika mahali hapa. Mungu ni mwema. Kanisa letu linapatikana hapa. So nasema Mungu ni mwaminifu. Wengi ni wagonjwa hawajafika hapa. Some people they are sick, they don't come here because you know and that of this and this way.
Yes.
Jesus loves you. Okay? Sasa ningependa kuambia ya kwamba Mungu ako na nyinyi siku zote, wakati wa shida
Na wabaraka.
na wa baraka, kuna wenye wamekufiwa, lakini tunawatia imani katika jina la Yesu. Mungu asifiwe tena. Sasa kwa leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Proverbs mstari wake wa Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia mnajua Danieli na Paulo na Sila gerezani walifungwa wakaweza kuokolewa kutoka gereza na nani? Na Bwana Yesu. Danieli alikuwa katika shimo la simba, lakini simba katika jina Yesu haikuweza kufanya nini? Kumuuma.
Muuma.
Mungu alitoa wana wa Israeli huko ng'ambo, akawachukua ng'ambo hii. I'm the man of God.
Amen.
I have been sent here to give you the word of God. From now until the last minute. We are going to make this here to be clean and others to come. We are going to have many people as we can.
Amen.
Katika jina la Yesu. So ningependa kuchukua nafasi kidogo kuambia ya kwamba naenda kusoma kitabu katika Abrahamu katika 22. Inasema hivi: My God, my God, why have you forsaken me? Why you are from the father of the chief and the from the curse of the past?
Amen.
And on the potential of the place you are holy of the presence in your father of the child. Sasa katika hii kitabu inasema Mungu anaweza kutoa mbali sana. Mungu anaweza kukuokoa katika hii maisha na kutoa kutoka nothing to something. Wewe unaona katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. So mimi kitu naambia washirika wenzangu, kanisa mnakuja kanisa. Mnajua siku hizi kanisa linadorora kwa sababu kwa sadaka, mnajua vile sadaka inatolewa. Watu mnakuja na mashilingi, madhabahu ya Mungu hakuna kuweka mashilingi. Kama unataka kubarikiwa, unaweza kuchukua sadaka yako ni 1000, 2000, lakini usitoe chini ya shilingi 20. Kuanzia 100 unaweza kuja hapa kusonga mbele, uweze kutoa sadaka yako. You can move forward, you can bring your sadaka here. And nitaambia wewe unataka sadaka, nitawaombea kabisa. Mungu atawabariki katika maisha yenu. So ningependa kuita ule baba kanisa ambaye ni Mabongi, uweze kuimba ile wimbo ya sadaka, waweza kuleta sadaka yetu katika madhabahu ya Mungu. So baba kanisa Mabongi, katika jina la Yesu nakwambia uweze kukuja hapa mbele. Hallelujah.
Amen.
Yes, hallelujah.
Asante sana.
Hey, hallelujah.
Toeni, toeni sadaka. Toeni, toeni sadaka. Toeni
Toa, toa sadaka.
toeni yako.
Toa, toa, toa. Toa ndugu, toa, toa ngiri, toa, toa 300, toa, utazidi kubarikiwa.
Toeni.
Toa ndugu, toa, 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 weka, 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 toa ndugu, toa, toa, weka, weka, toa ndugu, toa. Sasa ningependa kusema wale wameweka sadaka yao kwa madhabahu ya Mungu, nitazidi kuomba na nyinyi na naenda kuwaombea katika jina la Yesu.
Amen.
So naomba tuchukue muda huu, take your time.
Tuchukue maombi kidogo ya Mungu kwa wenye wametoa sadaka na wataweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Tuweze kufunga maombi na tuweze kuombea sadaka. Baba, katika jina la Yesu, nimebariki hawa washirika wangu katika mikono yako.
Yes.
Sadaka yao umetoa kutoka mikononi yao na kutoka mifuko yao, Baba, iweze ikarudi mara mbili. Baba, katika jina la Yesu, naomba Baba, kuna watu ambao wako na mashida mbalimbali. Roho ya Mungu inanionyesha ya kwamba kuna mtu hapa ambaye ako na mashida kubwa sana. Kwende kaa, hii ni mapepo ambayo inamuongoza katika jina la Yesu. Kwanza baba shakara shakara baba ntara baba shida katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, roho ya Mungu inaonyesha kuna mtu hapa ako na mashida. Hala la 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 sampata baba baba papa. Kijana, songa mbele katika jina la Yesu ukiwa na imani. Ukiwa na imani Mungu ataweza kukuongoza. Hala la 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 baba baba. Kijana unaitwa nani? Weka magoti chini naweza kukuombea. Kijana unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mgeni.
Unaitwa nani mwenzangu? Angalia katika jina la Yesu. Nataka ukuwe na imani. Hapa ni kanisa la Mungu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leo.
Hala baba tantara baba. Roho ya Mungu inaniambia kwamba huko nyumbani mlikosana na watu. Ni ukweli?
Ni kweli.
Uliweza kukosana na wazazi wako kwa ajili wewe ulienda kuuza maploti ya nyumbani. Ni ukweli au uongo?
Ni ukweli.
Uliweza kukosana na mama yako kwa sababu hukupea pesa.
Ni ukweli.
Hata saa hii inaonyesha ya kwamba huko nyumbani kuna watu ambao wameshindana mamizi zako katika jina la Yesu.
Ni ukweli.
Sasa nataka nikwambie kijana, katika jina la Yesu, nataka nikwambie tuweze kutoa hiyo pepo katika jina la Yesu.
Amen.
Saba baba baba saba saba katika hii kijana na ondoa mikosi yote, nakwambia katika jina la Yesu naomba na kuamini. Weza kukaa. Tunaomba katika jina la Yesu na kuomba na kuamini. Amen. Sana shukuru. Jana mabongi. Wale usangajiwa sasa ile ngajira. Ndio sana. Ndio sana. Eh? Ah ba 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 sasa tika tika kwa dama kwa jiba sasa ya kuja. Jita. Nda nda jiba nda nda jiba nda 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 jiba nda. Sana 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 sana. Washirika tunaona pia kanisa siku nyingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa mtumishi Popo. Nimewaalika kwa kanisa letu, inaitwa Miracle Center Church. Kabla tujaenda mbali, waje turushe ka nyimbo kadogo tu, tumkaribishe mtumishi. Si ndio? Piga makofi. Njoni tuimbe, tuimbe, njoni tuimbe, tuimbe, tuimbe.
Tuimbe, Pasta.
Amen. Sasa hatuendi mbali, tunataka kukaribisha bishop wetu, Bishop Dr. Archbishop Pastor Okoyo ama Makoro tu, atakuja atawaambia na piga makofi.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante sana. Mungu ametuwezesha tumeweza kufika mahali hapa. Mungu ni mwema. Kanisa letu linapatikana hapa. So nasema Mungu ni mwaminifu. Wengi ni wagonjwa hawajafika hapa. Some people, they are sick, they don't come here because you know and that of this and this way.
Yes.
Jesus loves you. Loves you, okay?
Yes.
Sasa ningependa kuambia ya kwamba Mungu ako na nyinyi siku zote, wakati wa shida
Na wabaraka.
na wa baraka, kuna wenye wamekufiwa, lakini tunawatia imani katika jina la Yesu. Mungu asifiwe tena. Sasa kwa leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Proverbs mstari wake wa Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia mnajua Danieli na Paulo na Sila gerezani walifungwa wakaweza kuokolewa kutoka gereza na nani? Na Bwana Yesu. Danieli alirushwa katika shimo la simba, lakini simba katika jina Yesu haikuweza kufanya nini? Kumuuma. Mungu alitoa wana wa Israeli huko ng'ambo, akawachukua ng'ambo hii. I'm the man of God.
Amen.
I have sent here to give you the word of God. From now until the last minute. We are going to make this here to be clean and others come. We are going to have many people as we can. Katika jina la Yesu. So ningependa kuchukua nafasi kidogo kuambia ya kwamba naenda kusoma kitabu katika Abrahamu katika 22. Inasema hivi.
My God, my God, why have you forsaken me? Why you are from the father, the chief and the farmer, the cat of the pie.
Amen.
And on the potential of the place you are holy of the presence you are so far of the child. Sasa katika hii kitabu inasema Mungu anaweza kutoa mbali sana. Mungu anaweza kukuokoa katika hii maisha na kutoa kutoka nothing to something. Wewe unaona katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. So mimi kitu naambia washirika wenzangu, kanisa mnakuja kanisa. Mnajua siku hizi kanisa linadorora kwa sababu kwa sadaka, mnajua vile sadaka inatolewa. Watu mnakuja na mashilingi, madhabahu ya Mungu hakuna kuweka mashilingi. Kama unataka kubarikiwa, unaweza kuchukua sadaka yako ni 1000, 2000, lakini usitoe chini ya shilingi 20. Kuanzia 100 unaweza kuja hapa usonga mbele, uweze kutoa sadaka yako. You can move forward, you can bring your sadaka here. And nitaambia wewe unataka sadaka, nitawaombea kabisa. Mungu atawabariki katika maisha yenu. So ningependa kuita ule baba kanisa ambaye ni Mabongi, uweze kuimba ile wimbo ya sadaka, waweza kuleta sadaka yetu katika madhabahu ya Mungu. So baba kanisa Mabongi, katika jina la Yesu nakwambia uweze kukuja hapa mbele. Hallelujah.
Amen.
Yes, hallelujah.
Asante sana.
Hey, hallelujah.
Toeni, toeni sadaka. Toeni, toeni sadaka. Toeni
Toa, toa sadaka.
toeni yako.
Toa, toa, toa.
Toeni,
Toa ndugu, toa, toa ngiri, toa, toa 300, toa, utazidi kubarikiwa. Toa ndugu, toa, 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 weka, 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 toa ndugu, toa, toa, weka, weka, toa ndugu, toa. Sasa ningependa kusema wale wameleta sadaka yao kwa madhabahu ya Mungu, nitazidi kuomba na nyinyi na naenda kuwaombea katika jina la Yesu.
Amen.
So naomba tuchukue muda huu, take your time, tuchukue maombi kidogo ya Mungu kwa wenye wametoa sadaka na wataweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Tuweze kufunga maombi na tuweze kuombea sadaka. Baba, katika jina la Yesu nimebariki hawa washirika wangu katika mikono yako.
Amen.
Sadaka yao wametoa kutoka mikononi yao na kutoka mifuko yao, Baba, iweze ikarudi mara mbili. Baba, katika jina la Yesu naomba hapa kuna watu ambao wako na mashida mbalimbali. Roho ya Mungu inanionyesha ya kwamba kuna mtu hapa ambaye ako na mashida kubwa sana. Kwende saa hii ni mapepo ambayo inamuongoza katika jina la Yesu. Kwanza baba saka saka baba ntara baba shida katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, roho ya Mungu inaonyesha kuna mtu hapa ako na mashida. Hala la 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 sampata baba baba papa. Kijana, songa mbele katika jina la Yesu ukiwa na imani. Ukiwa na imani Mungu ataweza kukuongoza. Hala la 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 baba baba. Kijana unaitwa nani? Weka magoti chini naweza kukuombea. Kijana unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mbongo.
Unaitwa nani mwenzangu? Angalia katika jina la Yesu. Nataka ukuwe na imani. Hapa ni kanisa la Mungu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leo.
Hala baba tantara baba. Roho ya Mungu inaniambia kwamba huko nyumbani mlikosana na watu. Ni ukweli?
Ni kweli.
Uliweza kukosana na wazazi wako kwa ajili wewe ulienda kuuza maploti ya nyumbani. Ni ukweli au uongo?
Ni ukweli.
Uliweza kukosana na mama yako kwa sababu ukupea pesa.
Ni ukweli.
Hapa saa hii inaonyesha ya kwamba huko nyumbani kuna watu ambao wameshindana mama zako katika jina la Yesu.
Ni ukweli.
Sasa nataka nikwambie kijana katika jina la Yesu. Nataka nikwambie tuweze kutoa hiyo pepo katika jina la Yesu.
Amen.
Saba baba baba saba saba katika hii kijana naondoa hii mikoti yote. Nakwambia katika jina la Yesu naomba na kuamini. Weza kukaa. Tunaomba katika jina la Yesu na kuomba na kuamini. Amen. Sana shukuru. Jana mabongi. Wale wasangaji wa sajona ile ngajua. Ndio sana. Ndio sana. Eh? Ah, ba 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 sejia tiga tiga kwa dama kwa jiba sejia yuko. Jita. Nda nda jiba nda nda jiba nda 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 jiba nda.